Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ndugu zangu Waislamu, tunapenda kuelekezana faida ya kutamka hii kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad anasema al-lailu wan-nahar 24 sa'an, usiku na mchana, yani siku moja ina masaa 24. Wala ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah 24 harfan, na hili neno la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah lina herufi 24. Kwa usiku mmoja, yani siku nzima ina masaa 24, na hili neno la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah pia lina herufi 24. Mtume akasema faman qala la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na mtu yote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi kafara kulla harfi dhunuba saa, kila herufi moja Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia dhambi. Ukisema tamko hili la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi kwa kila herufi moja Allah atakufutia dhambi ambalo umelifanya kwa saa moja. Fala yabqa alayhi dhanbun, na Mtume akasema haitobaki dhambi yoyote kwa mtu huyo, idha qalaha kulla yaumi marra, atakapoisema hii la ilaha illa Allah kila siku mara moja. Ukisema mara moja tu kwa kila siku, basi kila herufi moja katika hizi herufi 24 Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia dhambi lako moja. Ina maana mpaka siku nzima ni madhambi mangapi ushafutiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usiku na mchana una masaa 24, na kalima ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ina herufi 24. Ukisema hili neno kwa siku mara moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila herufi moja Allah atakufutia dhambi moja. Unazionaje fadhila kama hizi Muislamu? Haya ndiyo yanayopatikana katika channel yetu ya YouTube. Hakikisha unampa na mwenzako hizi faida, ili na wewe umetoa sadaka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usipite siku bila ya kutamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ili upate fadhila hizo insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tukutane katika darsa zinazokuja mbele huko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.